Sasa tunataka mtu anayetaka kuwa rais wetu ajiulize anataka kuifanyia nini nchi yetu, sio nchi yetu itamfanyia nini. Na tunataka swali hilo liulizwe, ajiulize kila mbunge, kila mtu anayetaka kuwa mbunge wa chama, mgombea wa chama chochote anataka kuwa mbunge wetu, tunataka ajiulize swali hilo kwa dhati, kwa dhati kabisa, kwamba anaumwa na umaskini wetu, na umaskini huo ndio unaomsukuma ashughulike na mambo haya ya siasa katika ngazi hiyo, ama ya ubunge ama ya urais. Kama sivyo hatufai. Mtu anayetaka kwenda Ikulu kupata faida yoyote Ikulu pale hatufai hata kidogo. Wananchi, mimi nimekaa Ikulu pale kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu mwingine yote, na wala sidhani, maana sasa tumeweka sheria, mtu hawezi tena kwa mujibu wa sheria, anaweza kwa mujibu wa udikteta, kwa mujibu wa sheria hawezi tena kukaa Ikulu zaidi hata kufikia kipindi nilichokaa sana miaka 10. Mimi nimekaa 23. Mimi naijua Ikulu. Kwa mtu mwaminifu kabisa kabisa, Ikulu ni mzigo, kupakimbilii, si mahali pa kukimbilia hata kidogo. Huwezi kupakimbilia Ikulu. Unapokimbilia kwenda kutafuta nini? Ni mzigo, ni mzigo, ni mgogoro, ni mzigo mkubwa kabisa. Unapita mabarabarani hivi unakuta watu wana njaa, unakuta tabu, unaona ni mzigo wako huo, pazito pale, huwezi kupakimbilia, na watu safi hawapakimbilii. Mtu safi hapakimbilii. Ukiona mtu anapakimbilia, na hasa anapakimbilia na vipesa anatumia tumia kwenda Ikulu, huyo ni mtu wa kuogopa kama ukoma. Mtu yeyote anayeonekana anapenda sana kwenda Ikulu na hata yuko tayari kununua kura kufika Ikulu, ni wa kukwepa kama ukoma, hafai. Kwanza hizo fedha kapata wapi? Mtanzania wa leo hawezi kununua watu bila kwanza yeye kununuliwa. Kazipata wapi? Watanzania wote hawa maskini hawa. Mtanzania anaomba urais wetu kwa hela, amezipata wapi? Kama hajanunuliwa kazipata wapi huyu? Na kama kanunuliwa anataka kuzilipaje? Kama kakopa atarudishaje? Ikulu Biashara gani Ikulu? Pana biashara gani mtu akope mamilioni alafu aende ayalipe kwa biashara ya Ikulu? Ikulu pale mimi nimekaa miaka 23. Ikulu ni mahali pa matatizo. Kuna biashara gani Ikulu? Marekani, sisi wa Afrika watu wa ajabu kabisa kabisa. Unajua ni udogo, ndio nasema udogo wa mawazo, umaskini wa mawazo ni umaskini kupita wote kabisa kabisa. Unajua unaweza ukawa na almasi mfukoni hivi, una almasi mfukoni hivi, akaja tapeli ana kijiwe kimetengenezwa kama almasi hivi, eh? Akwambia hebu tuone almasi yako. Hii ya kwako si almasi bwana, hii ni chupa tu, almasi ni hii. Kwamba nipe bwana hii. Mkabadilishana, akachukua almasi yako akakuachia kichupa, na unatoka unashangilia kama zuzu, unakwenda unashangilia. Marekani wanatumia fedha nyingi sana katika uchaguzi, nyingi sana. Sisi hapa Tanzania tulikuwa tumeanzisha utaratibu, ukitumia fedha nje ya fedha za utaratibu tulioweka sisi wa chama na serikali, ukitumia fedha zako mwenyewe katika uchaguzi tunakutoa, hufai. Huo ndio uliokuwa utaratibu wetu. Tulikuwa tunakuuliza, hii ni nchi ya maskini, wewe mwenzetu una mali, umeipata wapi mali? Kwa wakati huo kwetu sisi ilikuwa ni sifa ya kukunyang'anya uwezo wa kugombea uongozi wa Tanzania. Mali, ulijua kama una mali utaficha. Leo watu wanasema wazi wazi, mwalimu, mtu mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu mtu hapiti bila pesa bwana. Kama Marekani. Marekani sasa hivi wanazungumza watunge sheria ifanane na sheria mnayoitupa hapa. Nyinyi mnadhani mawazo kwa sababu ni mawazo wetu maskini basi hayana maana. Sasa wakubwa wanayafikiria sasa hivi. Marekani wanafikiria uwezekano sasa wa kutunga sheria, fedha za ugombeaji zitokane na mfuko mmoja. Tusiache kila mtu na lwake tu, inavuruga, inaleta corruption kubwa kabisa. Unanunuliwa urahisi, na unaweza ukanunuliwa na pesa za wavuta bangi au wauza bangi. Kwa kweli wauza bangi, wala si wavuta bangi, wauza bangi wanaiona hatari hiyo. Hapa uwe utaratibu mzuri kabisa ule tuliouanzisha, mnautupa. Mnafikiri mwaka huu nyinyi, sisi mwaka huu fedha tu. Uchaguzi wa fedha mmezipata wapi? Hivi tangu nimetoka juzi mara mmetajirika kiasi hiki? Waswahili, kumbe mna uwezo mkubwa sana wa kutajirika. Sasa uwezo hii tuambieni wote tutajirika. Hivi mnatajirika peke yenu? Tuambieni wote tutajirika. Wapi? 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 Ni rahisi sana, ni rahisi sana watu wachache kutajirika. Sasa nasema mimi sijali kabisa. Sasa hivi msifikiri tena mimi nimo. Mimi sijali kabisa. Watu wachache, acha uhuru watu wapate mali. Lakini unataka serikali itakayowatoza kodi.
Tulikuwa tunazo serikali za rafiki zetu kama serikali za Scandinavia. Watu wanafanya biashara tu, wana viwanda vyao, wana biashara zao, lakini zinaongozwa na watu wanajali maslahi ya umma, zinawatoza kodi matajiri. Kwa hiyo kitu kimoja tunataka kuelewa ni hali ya matatizo ya nchi yetu yalivyo sasa hivi, eh? Kwa sababu sera ya awamu ya kwanza, awamu yangu mimi, imefanya mema, imefanya ya kijinga. Ya kijinga yanaachwa, lazima yaachwe. Ubaya wenu ni kwamba mnaacha mema, mnachukua ya kijinga. Oh, yeah. Kila baada ya miaka 23 bwana, lazima tumefanya makosa, lazima tumefanya miaka 23 pale bwana, watu hatuna ujuzi, hatuna chochote, hatuna wasomi wengi na nini, tunahangaika tu, ni kama watu hamjui kuogelewa, mnatupwa kwenye maji, tunahangaika kuogelea. Lazima tumefanya makosa. Tusifanye makosa kwa nini? Sisi malaika sisi tumefanya makosa. Kwa hiyo inakuja awamu ya pili inayasahihisha makosa yale, inaendeleza yale mema na hasa ya msingi. La ajabu ni kwamba real hata ya msingi mnayatia question mark. Hii ni jambo la ajabu kabisa. Hata ya msingi mnatia question mark. Mimi sikudhani kama ya msingi yana matatizo. Mimi nilidhani mambo yetu ya utekelezaji hivi yana matatizo tatizo, myashughulikie na hata ya msingi. Sasa watu wataanza kugombana ukabila, udini na mambo ya kijinga kabisa. Kwa hiyo nasema tunataka katika awamu ya kwanza ilitakiwa awamu ya kwanza ina mema fulani fulani na hasa ya msingi yanabaki, ila mengine ya utekelezaji mazuri mnaendelea nayo, mengine ya utekelezaji ya ovyo ovyo mnayaachilia mbali, mnaanzia hapo tena. Awamu ya pili inaanza na mengine, inaongezea hapo, ndivyo nyumba inavyojengwa, mnaanzia hapo. Awamu ya pili nayo itafanya makosa yake, itafanya makosa yake, itafanya mema yake, yale mema mnaendelea nayo, mnaendelea nayo mema yake, yale mabaya mnayaacha. Kama yalikuwapo ya misingi yamesahauliwa, tunayarudia, tunayarudia, kwa sababu bila kuyarudia yale ya msingi mtapotea tu. Mnafanya hivyo alafu tunaendelea. Mimi nataka kujua kama viongozi wetu sasa hivi wanaotaka kuingia katika awamu ya tatu ya uongozi wanayaelewa, wanaelewa hivyo, tunaelewana hivyo, au wanafikiri uongozi ni biashara? Sasa hilo la kuelezea tulikuwa wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na viongozi wetu hao wanaotaka uongozi basi watupeleke kule tunakotaka kwenda, na sisi tusaidiane kwenda huko. Ndio niliyokuwa nakusudia kusema. Nimetumia mifano. Nataka kusema moja la mwisho, moja la mwisho ninalo mimi sina matatizo na sheria ya uongozi ilivyo sasa, sheria ya uchaguzi ilivyo sasa hivi, sina matatizo nayo makubwa. Nalo tatizo moja tu, na hili nataka niliseme kwa sababu nadhani ni la msingi kidogo. Niliseme tulipokubali tuwe na vyama vingi, tulisema hivi, vyama vingi vina migogoro. Mnaweza mkawa na chama cha dini, mnaweza mkawa na chama cha kabila, mnaweza mkawa na chama cha mkoa tu kinaitwa chama cha Mbeya basi. Mnaweza mkawa na chama katika nchi yetu kama hii, mna chama ni cha Wazanzibari tu kiko Zanzibar, au chama ni cha Watanganyika tu. Sisi hapana, sisi taifa changa, lazima tujihadhari na chama kinachoweza kutugawa. Tunataka chama kitachokubali umoja. Kwa hiyo vyama vya makabila tuvikatae, vyama vya udini tuvikatae, vyama vya kutenganisha Tanzania ukaigawa Tanzania sijui inaitwa Tanganyika Tanganyika na Tanzania Zanzibar, tukatae vyama vya namna hiyo. Kwa hiyo yawe yapo masharti ya kisheria yanayozuia vyama kuwa vya namna hiyo. Hii ni kulinda umoja. Tusijenge ufa, bado tu wachanga mno, tu wachanga mno. Basi sheria hiyo ndivyo ilivyotungwa, ndivyo ilivyo. Huwezi kuanzisha chama kukiuka upande huo wa sheria. Lakini mimi nadhani wamekosea. Wamekosea kuzuia wagombea binafsi. Sheria imekosea kuzuia wagombea binafsi. Na Na nataka nieleze sababu. Na nadhani kukosea huku ni kukosea kwa msingi, si kukosea kwa juujuu, ni kukosea kwa msingi. Hili ni jambo limekosewa, ni la msingi, ndio maana napenda kulisemea. Ni la msingi kwa nini? Haki yangu na yako na yako na yako ya kupiga kura Tanzania ni haki ya uraia. Madhali wewe ni raia wa Tanzania, huna kichaa, huko gerezani, umetimiza umri unaotakiwa miaka 18, una haki ya kupiga kura. Ni haki yako ya uraia, ni yako tu, iko mfukoni mwako. Pili, haki ya kuomba upigiwe kura ni haki ya uraia, ni haki yako. Unaomba ubunge, unaomba chochote kile upigiwe kura, unaomba urais, ni haki yako, ni haki ya uraia, huwezi kunyimwa. Ni raia wa Tanzania. Madhali wewe ni raia wa Tanzania, kisiasa una haki ya kuomba uwe rais wa Tanzania, yeyote yule. Ukiwa katika chama, huko katika chama unayo haki inatokana na uraia wako, kwa sababu wewe ni raia wa Tanzania. Haki ya kupiga kura, haki ya kupigiwa kura, hii ni haki ya uraia, haiwezi kudaiwa na mtu ambaye si raia wa Tanzania, na raia wa Tanzania hawezi akainyang'anywa. Kutokana na haki hii ya uraia ya kuweza kuomba uongozi wa nchi yangu katika ngazi yoyote, kuomba uongozi wa nchi yangu katika tangu ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa, kwamba ni haki yangu, kwamba ninayo haki ya kupiga kura na kupigiwa kura tangu ngazi zote hizo, ni haki zangu. Kama nina uwezo huo wa kutaka kuwa rais, hiyo shauri nyingine, lakini haki ninayo. Watakao ni hukumu ni wananchi, kama nina uwezo au sina uwezo. Hivi sasa hivi niko hapa na waelezeni jinsi ya kuwahukumu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, lakini sisemi hawana haki, sisemi hawana haki, nasema wana uwezo, lakini haki wanayo. Hiyo ni haki ya uraia. Sasa haki hiyo ndio inayotufanya nyinyi wafanyakazi mnazo haki za wafanyakazi, mkasema lakini mmoja mmoja naweza, mmoja mmoja naweza, tushirikiane hivi, si? Kwa hiyo mnashirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, tunasema ni vizuri zaidi haki hii, raia wanasema ni vizuri haki hii tuiombe kwa kutumia chama, tuitumie, tujaribu kuitumia haki hii kwa kuunda vyama. Kwa hiyo iko haki nyingine hiyo, iko haki nyingine hiyo nayo, Raia wanayo haki ya kuunda vyama. Tulikuwa tumeifunga haki ile wakati wa vyama vingi, kwa kweli, ingawa haikuwa na kifungu kinafunga, lakini kwa kweli ni kama tulikuwa tumefunga. Kwa hiyo tulikuwa tumefunga haki hiyo ya vyama vingi, tumevifungia, lakini ni haki ya wa raia kuunda vyama. Sasa tumeifungulia hii. Sasa kwa kutumia haki ile raia wanaweza kuunda vyama, mnaweza mkaunda vyama, sijui wangapi wanaweza kuingia katika vyama, lakini ni haki ya kuunda vyama. Lakini sio kwamba kwa sababu sikuingia katika chama, nikikataa kuingia katika chama, mnasema sasa hivi viko 13. Sijui kama vimechukua Watanzania wote. Mimi nadhani bado havijachukua Watanzania wote. Watanzania wengine hawakuingia chochote, hawamo CCM, hawapo wapi, hawana chama chochote. Kutoingia katika chama hakuninyang'anyi haki yangu, ama ya kupiga kura au ya kupigiwa kura. Ninayo tu, naweza nikaamua kuitumia mwenyewe tu nika. Sasa si mimi, msije mkani misunderstand. Raia wa Tanzania yeyote tu anaweza kusema na mimi nagombea urais. Tutaambia unaweza bwana, peke yako, peke yako kweli utasimama hivyo Tanzania peke yako tu unapita pita huku watakupiga kura?
Lakini unaweza kumlaumu, kumhukumu, useme wewe mjinga, lakini huwezi kusema huna haki hiyo. Ni haki yake. Anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa labda ni mtu ana vanity kidogo, sasa mimi Watanzania wakishaona uso wangu hata kama sina chama, watanichagua tu. Inaweza kuwa ni sehemu ya vanity tu, lakini ni haki yake. Sasa sheria ilipitishwa, mnawanyima raia wa Tanzania haki hiyo. Mtu mmoja akaenda kotini akasema sheria hii si ya haki. Jaji mmoja akahukumu akasema naam, si ya haki. Mimi nakubaliana na maamuzi yale ya jaji kabisa kabisa. Jaji was right. Was right hata kama jaji amehukumu vile kwa bahati, kwa sababu tulikuwa sasa haki hii iko katika katiba. Ndio jaji, uzuri wa jaji sasa, kwa sababu iko katika, ingekuwa haiko katika katiba ungekuwa ubishi, lakini imo ndani ya katiba. Kwa hiyo jaji akasema naam, hawawezi kumnyima, hawezi kumnyima haki. Sasa serikali wakafanyaje? Serikali badala ya kukubali uamuzi wa jaji wakaenda, kwa kweli walichofanya ni kuifuta. Ndiyo, hamwezi kufuta haki za raia, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Ha? Waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Ndugu waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Hamwezi kweli kabisa kabisa. Serikali haiwezi kusema haki hii ni, Kiingereza wanasema ni inconvenient. Is it politically inconvenient? Irksome? Ina kera kera kidogo. Inawakera politically tu, not morally. Hii haki inawakera politically tu. Is it? Alafu mnaifuta. Mnatunga sheria, kesho nyingine itawakera, mtaifuta, kesho nyingine itawakera, mtafuta ngapi? Sasa mimi nina ugomvi huo, na ugomvi ni kasoro kubwa, si kasoro ndogo. Ingekuwa kasoro ndogo nisingeitemea. Ni kasoro kubwa. Hatuwezi kumnyima raia haki yake. Mimi napenda watu watumie haki yao hii ndani ya vyama, kama vile ninavyosema, mfanyakazi unayo haki yako ya mshahara na haki yako ya kudai mshahara mzuri. Lakini unaweza kudai peke yako tu hivyo hivyo, unayo, lakini haiwezi kusema kwa sababu mfanyakazi hakuingia katika chama, basi kutoingia katika chama kunampotezea haki yake ya kudai mshahara mzuri hata kidogo, hata kidogo. Kunampunguzia, kunaipunguza ile nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, kunapunguza nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, lakini anayo bado, inabaki haki yake. Huyu raia wa Tanzania akisimama peke yake tu hana uwezo ule ule kama angekuwa anasimama pamoja na wengine, lakini anayo ile haki. Sasa mfano mmoja na utumia mwisho kabisa kabisa, mwaka 1970 sijui 71 tulikuwa na uchaguzi, Akatupinga kijana wetu mmoja anaitwa Sarawat. Ndio. Katika uchaguzi wa vyama vingi. Sijui ilikuwa uchaguzi wa vyama vingi? Hapana. Uchaguzi wa vyama vingi. Ndio, ilikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa ni katika uchaguzi wa vyama vingi, viti vingi vimepita bila kupingwa, viti vingi tano imevichukua bila kupinga. Nadhani ndivyo ilivyokuwa. Kiti cha Mbulu tumemweka chifu mmoja anaitwa Chifu Amri Dodo. Mwanachama wetu mmoja pale anaitwa Herman Sarwat. Akasema ala, hiki chama changu hakina akili hata kidogo. Au viongozi wangu hawana akili hata kidogo. Hawa machifu ndio zamani wakitaka kutufunga tunagombana na mkoloni, wanataka kutufunga hawa. Leo wanamchukua Chifu Dodo, huyu aliyekuwa anataka kutufunga sisi ndio yeye awe mbunge wetu katika jimbo la Mbulu. Akata, lakini tumeshamchukua, tumekushamchukua huyu, yule ndiye sasa ndiye candidate maalum rasmi wa CCM. Kijana yule akatupinga. Mimi nilitokea hapa Dodoma, nenda hapa Mbeya hapa. Nimesafiri kutoka Mbeya hapa kwenda kumpinga, kwenda kumtetea yule candidate wa tano. Nikashindwa.
Nikashindwa. Wananchi wa Mbulu pamoja na wanachama tu wengi tu wakasema TANU wamekosea, wakampa kura Sarawat, mwanachama wa TANU amesimama mwenyewe tu akatushinda. Ilikuwa haki yake, hatukuiondoa. Mimi nilidhani sasa tunarudisha vyama vingi, tunarudisha na haki zote zile zilizokuwapo za raia, pamoja na haki, sio haki ya kuunda vyama tu, pamoja na haki ya private candidate kusimama akafanya kama Sarawat alivyofanya. Sasa ndugu waheshimiwa, nawashukuruni, narudi pale pale, nawashukuruni tena sana kwa kunipa nafasi hii, kwa kunipokea mlikonipokea. Mwaka huu ni mwaka una umuhimu huo, basi tuendelee kusaidiana jinsi ya kuweza kupata matokeo ya uchaguzi wa wabunge na rais ambao utatufikisha huko tunakotaka kwenda. Asanteni sana.